Mtazamaji wa Elikundatv, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na taarifa nyingi ambazo zimetufikia zipo, unaweza kuzipata kupitia Elikundatv kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na tunayo taarifa kuhusiana na wachezaji 18 wa timu ya Polisi Tanzania waliokuwa wakitoka mazoezini. Na tunayo taarifa kuhusiana na wachezaji 18 wa timu ya Polisi Tanzania waliokuwa wakitoka mazoezini katika viwanja vya TPC wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro ambao wamenusurika kifo baada ya gari walilokuwa wamepanda kuacha njia na kugonga mti eneo la Mkababuni kata ya Arusha Chini. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amesema ajali hiyo imetokea siku ya Julai 9 na kubainisha kuwa gari lililokuwa na watu 32 wakiwemo makocha, madaktari na wachezaji hao lilipata ajali. Amesema waliojeruhiwa zaidi ni mchezaji Gerard Matias ambaye amevunjika miguu yote miwili pamoja na dereva wa gari hilo Vincent Ngonyani aliyevunjika mbavu moja. Alibainisha kuwa majeruhi wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa KCMC kwa ajili ya matibabu na kwamba chanzo cha ajali hiyo kinachunguzwa zaidi. Ofisa wa uhusiano wa msaidizi wa hospitali ya KCMC Joel Masawe amesema waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu na dereva yupo katika chumba cha uangalizi maalum. Katika taarifa nyingine ni kwamba yupo mtuhumiwa ambaye amehusika kumuua kaka yake baada ya kumzuia kulala na shemeji yake. Huu ni tukio hili limetokea huko Longido ambapo Melita Ndaletiani mwenye umri wa miaka 34 anadaiwa kumuua kwa kumkata kitu chenye ncha kali Kiseri Ndaletiani mwenye umri wa miaka 38 kwa tamaa ya kimapenzi baada ya Melita kutaka kumwingilia kimwili mke wa kaka yake. Taarifa nyingine ni ile ya kusikitisha ambapo mwandishi wa habari mkongwe Atilio Tagalile amefariki dunia jijini Dar es Salaam. Atilio Tagalile aliwahi kufanya kazi katika vituo vya redio Channel Africa na Sauti ya Ujerumani DW, pia magazeti ya Daily News na The Citizen. Hii ni Elikundatv, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Tunazo taarifa zinazotufikia kwa wakati wote na kwa kina, unazipata kupitia hapa kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.